Tena wanarudi kinyume nyume, kinyume nyume, wanarudi kinyume nyume.
Kila mtu anafahamu kwamba hivi majuzi Wasafi waliweza kumposti Harmonize baada ya Harmonize kuachia ujio wa albamu yake ya Highschool Novemba 5 mwaka huu 2021. Sio kawaida kwa media hiyo kuendelea kumsupport Harmonize. Sasa jambo hilo limekuwa jambo la kushangaza sana. Sasa mmoja wa mtu ambaye anamsapoti sana sana Hbaba hakukaa kimya bana. Hbaba ameamua aingie studio na Sholo Mwamba na kuachia ngoma fulani vya aina ya singeli ambayo ina ujumbe mzito sana inawahusu Wasafi. Ngoma hiyo ukisikiliza ina maneno yanasema kwamba wanarudi kinyume nyume, wanarudi kinyume nyume. Yaani hao ni Wasafi baada ya kumwona Harmonize anafikia level za kimataifa, sasa wameanza kurudi kinyume nyume. Wamekuwa sasa wakimsapoti Harmonize. Harmonize ikiwa hujamtaja basi lazima umwandike, na kama hujamwandika basi lazima usikilize ngoma zake. Hbaba amesema kwamba Wasafi hawawezi kukaa bila kumtaja Harmonize, kwani Harmonize kwa sasa ni mkubwa mno kuliko hiyo Wasafi, na bado vita ndiyo kwanza vinaanza na watamtaja sana tu. Vimekuwa ni vita vya maneno kati ya Hbaba na Wasafi. Wewe una maoni gani? Drop comment yako chini. Thank you.